Bima Pub, urahisi wa maisha.
Okay. Stand by. Action.
Habari yenu mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Emeda Mtema, nyuma ya kamera niko na Mudi mzee wa Dodoma, na hapa tupo hospitali ya rufaa ya mkoani Dodoma, na nia na mazumuni Global kufika hapa ni kuweza kujionea maendeleo makubwa ndani ya hospitali hii, kujionea vifaa tiba ambavyo vimeshuka, vifaa tiba vingi, lakini pia utaratibu mzima ambao umetengenezwa, utaratibu mzuri wa wagonjwa ambapo kila mgonjwa anapata matibabu, kila mgonjwa anahudumiwa vile ipasavyo. Na niko hapa, tutaenda kuangalia sehemu mbalimbali na tutaweza kupata maelezo maalum kabisa kutoka kwa daktari, na yeye atatupitisha sehemu tofauti tofauti na kuweza kujua nini ambacho kimefanyika. Na hii yote ni moja ya ile ya kazi kubwa anayofanya mama yetu mpendwa, rais wetu mpendwa, rais wetu wa sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Na hivi ndo tutakavyoenda kuona vitu mbalimbali vilivyoko hapa kwenye hospitali ya Dodoma. Daktari, habari?
Salama kabisa, habari ya nyie?
Salama kabisa. Hongereni kwa Asante sana.
Sana hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Nafurahi kukutana na ninyi Global TV na karibuni sana hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma ni moja kati ya hospitali za rufaa 28 katika taifa letu, na ni hospitali ambayo kwa sasa ina miaka 103, lakini ukiona sivyo kama ambavyo inaendana na umri wake, kwa sababu mafanikio makubwa serikali ya awamu ya sita imeyafanya na Watanzania walioko Dodoma wameendelea kujivunia kutumia hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo karibuni sana Global, tuko tayari kuambia Watanzania nini ambacho kinatolewa Dodoma, nini ambacho kinafanyika kwa ujumla, ili Watanzania walioko Dodoma na mikoa ya jirani waweze kuhakikisha kwamba huduma zilizoko Dodoma wazitumie na kuweza kuzifikia. Karibuni sana.
Asante sana daktari, na sisi tumeshakaribia kama hivi. Kwanza kabisa mimi nilivyofika hapa nimekuja nikiwa kama na tatizo fulani hivi, na kufika hapa nikawa nauliza taratibu, lakini nimepokewa kwa mapokeo mazuri. Ni ile tofauti mtu ambaye mgonjwa anaweza akaja akakaa kwa muda mrefu asiulizwe una shida gani, una nini, lakini hapa nimeona ni tofauti sana. Kwa hiyo naomba niwape hongera.
Asante sana. Hayo ndio mafanikio. Hospitali hii ya Rufaa mkoa wa Dodoma ni hospitali iliyoko katika mji mkuu wa serikali, na sisi mafanikio yetu ni kuhakikisha kwamba kila mgonjwa anapata huduma kwa wakati. Ni sisi tunasema huduma bora ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo tunatamani kila Mtanzania anayekuja katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma aweze kupata huduma bora. Na huduma bora ni kuhakikisha kwamba kwanza muda wa kuona wagonjwa unakuwa ni mfupi, pili muda wa kusubiria vipimo huwe ni mfupi. Na kwa nini unakuwa mfupi? Kwa sababu tunatamani tumewekeza katika mashine za kisasa, mashine ambazo hazikuhitaji wewe uweze kuhakikisha kwamba unakaa siku tatu kusubiria majibu. Sisi mafanikio yetu ni kuhakikisha kwamba kuona kila Mtanzania anapokuja anapata huduma kwa wakati na huduma iliyo bora. Kwa hiyo hayo yote ni tumejipambanua kuhakikisha kwamba makao makuu ya nchi yanatoa huduma zilizo bora, makao makuu ya nchi yakihudumia watumishi waliohamia, wakazi wa Dodoma kama unavyoona wamehamia, wameongezeka mpaka kufika milioni 3 kutoka milioni 2. Hayo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi kwa kuongezeka kwao sisi kwetu na sisi inatupa changamoto kwamba tuwekeze zaidi katika huduma za afya. Na kama unavyoona wananchi, sisi kwa siku katika hospitali yetu tunaona wananchi zaidi ya 1500 kila siku, ambayo ni mafanikio makubwa kutoka kwenye tulikuwa tunaona wagonjwa 700 kwa siku, lakini sasa hivi kila siku katika mapokezi yetu tunaona wagonjwa wasiopungua 1500.
Kweli ni mafanikio.
Wagonjwa waliolazwa katika hospitali yetu wameongezeka kutoka wagonjwa 200, sasa hivi tunaona wagonjwa 300 mpaka 350 kila siku wanakuwa wamelazwa. Hiyo ni nini? Ni kwa sababu uwekezaji umefanyika, Watanzania wana imani na hospitali yetu, Watanzania wako tayari kuhakikisha kwamba wanapokuja hapa na maana wanapata huduma iliyo bora. Lakini pia hapa tulipo katika jengo letu la dharura, zaidi ya majeruhi wanaokuja kutibiwa katika eneo hili za 500 kila siku wanaonwa. Hiyo inaleta picha gani kwamba Watanzania walio katika maeneo haya wana imani na hospitali hii, wana imani na huduma zinazotolewa hapa. Kama unavyoona, tumewekeza katika watumishi, tumewekeza katika miundombinu, tumewekeza katika namna bora ya mapokezi, ambapo kila Mtanzania anapokuja katika hospitali yetu anapata nafasi ya kuweza kuona aanzie wapi. Ukiliona anapokuja tu mara ya kwanza, tumeweka kwamba nenda chumba namba 1.
Hii ni kwa ajili ya nini?
Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaokuja wasipate nafasi ya kukaa muda mrefu. Mnavyoona madirisha, tumeweka madirisha ya kisasa kabisa kama ilivyokuwa benki. Haya yote ni madirisha ya kuweza Watanzania kuweza kupokea. Na kuna watumishi ambao tumewekeza ambao wana weledi wa kisasa kuhakikisha kwamba mtu anaweza kumsikiliza, mtu anaweza kusikiliza kwa wakati. Kwa madirisha yote ya manne kama unavyoona, ni mteja anapokuja, wagonjwa wanne mara moja wanaweza kuonwa kwa wakati mmoja. Lakini pia jengo letu hili sisi lina nani mbili. Huku ni wale wanaokuja kwa kutembea, huku ni wale wanaokuja katika hali ya dharura. Hiyo inasaidia kwamba hata ule mrundikano wa wagonjwa wa kuweza kumwona daktari unakuwa ni mfupi sana. Kwa hiyo tumewekeza katika mtindo huo, lakini pia tumewekeza, ukiona katika hapa katika eneo hili la mapokezi hapa anapofika Mtanzania kwa mara ya kwanza, kuna mtu yuko hapa wakati wote. Yeye huyo aliyo hapa jukumu lake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaokuja kupata huduma katika eneo hili anawasikiliza. Yupo masaa 24.
Anawasikiliza kwa wakati.
Anawasikiliza kwa wakati, anatoa maelekezo, lakini pia kuna visemeo. Si jambo dogo. Mtanzania anapokuja hapa anaona, anasikilizwa na kuweza anauliza na kupewa maelekezo kwa wakati. Visemeo hivi katika maeneo mengi ya hospitali yetu ambayo anahakikisha kwamba kila mtu apate huduma iliyo bora na kwa wakati. Tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba huduma hii ya CT scan inapatikana. Na kwa kupatikana kwake Watanzania wengi sasa wananufaika, ambapo kwa siku zaidi ya wagonjwa 20 wanapigwa CT scan, wanafanyiwa kipimo cha CT scan. Hii ni nini? Kwamba hawa Watanzania sasa huduma hii iko mikononi mwao, iko karibu nao. Lakini pia kwenye vifaa, vipimo kama nilivyosema awali, tumewekeza kwenye mashine za kisasa ambazo mtu ukiwa na vipimo, ukitaka kipimo chako haikutaki wewe uende usubiri zaidi ya siku 2. Umechelewa sana. Nimesema kipimo kirefu kuliko vyote ni masaa 8. Kwa hiyo na pia ili uweze kupunguza manunguniko ya Watanzania, wanahitaji kufanya na kazi nyingine. Ukiwaweka muda mrefu wa hospitalini wakashinda hospitali siku mzima, ina maana unataka uchumi wa nchi uweze kudidimaa. Anapoenda kwenye service aache kufanya kazi nyingine. Na sisi tuliliona hilo kwamba ni jukumu letu kuhakikisha kwamba anapokuja anahitaji huduma ya matibabu ayapate kwa wakati, tuhakikishe kwamba anapata ili akafanya na shughuli nyingine za kiuchumi. Lakini pia jengo hili kama unavyoona ni jengo la kisasa ambayo tumewekeza katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi kwa wakati. Kama unavyoona kuna vifaa vya kisasa kabisa na wateja wote wapo. Lakini katika jengo hili pia tumewekeza katika mifumo ya TEHAMA, tumewekeza katika kuhakikisha kwamba watumishi, tumewekeza katika huduma zote ambazo ni muhimu zipatikane. Mgonjwa anapoingia kwenye hili jengo tumeweka katika inaitwa one stop center. Yaani kwamba upate huduma zote kwenye jengo moja. Sio mara anaenda akachukue kipimo, anaenda akachukue dawa, anaenda wapi. Ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba mgonjwa anapofika anapata huduma kwa wakati na kwa muda mfupi na kukutana na wataalamu wakati wote. Kwa hiyo kama unavyoona wataalamu walioko hapa wanatosha kabisa, ambao tumewekeza na wamefundishwa katika kuhudumia hali za dharura. Tumewekeza katika kuhakikisha kwamba wanaona wagonjwa walio za dharura. Tumewekeza katika kuhakikisha kwamba kila mteja anapokuja apate huduma. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wa Tanzania kutumia huduma ambazo serikali imeziwekeza. Ni jukumu letu wa Tanzania kutumia huduma ambazo Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 6 imefanya.
Na kama tulivyoweza kuzungumza dokta, kwamba kuhusiana na vifaa tulikuwa tunazungumzia mambo ya x-ray. Zamani x-ray ulikuwa kwanza unapiga x-ray mtu mpaka azunguke na ile film azunguke nayo ikauke, saa nyingine inakuja labda anakwambia majibu hayajatoka vizuri, tunarudia tena, mtu anaweza akapiga hata x-ray zaidi ya mara mbili. Vipi katika vifaa vya x-ray sasa hivi?
Sisi kama nilivyosema tuna x-ray za kisasa, tuna x-ray ambazo ni digitalized. Yaani kwamba unapopiga tu wakati huo daktari anaweza kaisoma. Daktari anaweza kaona majibu yako wakati huo huo. Kwa hiyo hahitaji sasa kutembea na yale mafilamu ya kutembeza mpaka yakauke. Huko nchi imeshatoka. Nchi sasa imeenda kwenye mfumo ya TEHAMA na mifumo ambayo ni ya kisasa zaidi. Kwa sisi na sisi kama serikali imewekeza na sisi hiyo mifumo tunayo, na kama mnavyoona hii ni duka, baadhi ya duka la dawa katika hospitali yetu ambazo dawa zote zilizoko, dawa zote zaidi. Sisi katika hospitali yetu matumizi ya dawa kama nilivyosema ni eneo ambalo tumeweka kipaumbele. Unapokuja hospitalini una jukumu la kupata dawa zote. Sisi sasa hivi upatikanaji wa dawa ni 99%, ambayo kwetu sisi ni mafanikio makubwa, na tushukuru sana MSD wameendelea kufanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Tushukuru pia watendaji.
Tunahakikisha kwamba dawa zinazopatikana zitumike kwa wateja husika. Kwa nalo tumelisimamia. Kwa upatikanaji wa dawa ni mafanikio makubwa katika nchi yetu. Kama unavyoona dawa hizi ni dawa nyingine ambazo ni dawa ambazo ulikuwa unaweza ukaziona kwenye hospitali za private miaka ya nyuma. Lakini serikali nchi yetu sasa imewekeza, dawa hizi zote zinapatikana kwenye hospitali za umma. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi wa Tanzania tutumie hospitali za umma, tuhakikishe kwamba dawa zote, uwekezaji unaofanyika na serikali, uwekezaji wa madawa, uwekezaji wa vifaa unaofanyika, sisi wa Tanzania tutumie, na ni jukumu letu sasa kujivunia vya kwetu. Tuvunie vile ambavyo serikali imewekeza, tujivunie vile ambavyo wananchi wanatamani kuvipata, na tujivunie pia, tumuunge mkono rais anapotembea kila mahali, anatafuta fedha, anatafuta rasilimali. Ni jukumu letu sisi muunga mkono kuhakikisha kwamba tunavitunza, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunavisimamia na tunavilinda pia, ili sasa lengo la kumfanya Mtanzania afurahie maisha bora liweze kutimia.
Na dokta, umeongea kuhusu MSD, nataka hapo ambapo umewashukuru kwa kuweza kuleta dawa kwa wingi au dawa ambazo hata kwenye mahospitali ya serikali mara nyingi ulikuwa unaambiwa dawa hii haipatikani. Labda tungeweza kuwazungumzia kidogo kuhusiana na vifaa ambavyo tulizozungumza, ambavyo vifaa tiba pamoja na dawa.
Uwekezaji wa vifaa tiba, uwekezaji wa dawa ni mkubwa sana. Kama ninavyosema, kama tunavyoendelea kupita katika hospitali yetu, tuna zaidi ya vifaa tiba vya kutosha na vya kisasa. Na MSD wamekuwa ni kimbilio kubwa sana la hospitali hizi za binafsi, za zamini za umma, kwa sababu sisi hospitali za umma tuna jukumu la kununua dawa MSD. Na ili tuweze kufanikiwa, mafanikio ninayozungumza ni MSD wameyafanya na wametuwezesha. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana uwekezaji uliofanyika MSD, tunashukuru sana mambo yanayofanyika MSD, na tunashukuru pia kwa usimamizi thabiti wa vifaa hivi ambavyo vinapatikana. Kwa hapo unavyoona hapa tulipo ni eneo la maabara. Ni maabara ya ndani ya jengo hili la emergency la dharura, na hawa ni watendaji ambao unaona wako motivated na wanafurahia kuwahudumia Watanzania. Na ni kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tunatamani Mtanzania atumie muda mchache. Na kweli kama unavyoona hakuna sehemu ambako tumekuta kuna foleni. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kwamba watendaji wapo kila mahali. Na sisi kama tulivyosema tumewekeza kwenye vifaa vya kisasa. Hii mashine hizi ni mara chache sana ulikuwa ukiweza kuzikuta kwenye hospitali za serikali. Lakini rais wetu wa awamu ya 6 amesema kama kile kinachopatikana private, kwa nini tukikose? Kwa hiyo unaona mashine za kisasa. Hii mashine inapima vipimo zaidi ya 10 kwa mara moja. Mteja anaingiza damu, inatoa majibu zaidi ya 10 mara moja. Hayo ni mafanikio, na hiyo inapunguza hata uwezekano sasa wa wateja kukaa muda mrefu.
Kwa hiyo na hapo naomba niwapongeze pia. Na pia dokta, tuje, nimeona kuna kitu sijakijua ni nini, naona kama ni kitu kama mtu anaweza ni sufuria zile.
Hizi ni mashine na mitambo ya sisi kwetu kwenye hospitali ni eneo ambalo tunafanya pia kuhakikisha kwamba maambukizi hayapatikani. Kwa hiyo hii ni mashine za kuweza kufanya damu inapokuwa imefika katika kituo hiki kwenye jengo hili la maabara inafanyiwa, hiki ni kipimo ambacho kina hapa, kuna vipimo ambavyo vinaendelea kufanyika. Kwa hiyo ni sisi kwetu yote haya ni mafanikio. Yaani hapa tulipo wateja kuna watu wanasubiri majibu yao, kwa majibu yao yanaendelea, lakini labda na mtaalamu naye aje aweze sema machache kuhusu mafanikio yaliyopo katika hospitali yetu na nini ambacho anafurahia katika eneo la maabara.
Asante. Habari kaka?
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Anthony Pascal Samila. Ni mteknolojia wa maabara. Ndio.
Sasa naomba kuzungumzia kwanza kuhusu maabara. Kulikuwa kuna shida sana hasa katika kipindi cha vipimo. Mtu anapima anaambia muda subiri majibu yaende Dar es Salaam, yapelekwe sehemu fulani, yakisharudi ndio tutakupa. Kwa hiyo ina maana hata kama mgonjwa anaumia basi anaendelea kuumia kwa muda mrefu. Kwenye hilo unazungumzaje?
Kwa hilo mimi nashukuru hospitali kwa ujumla kwa kila kitu walitusaidia kutuletea mashine na huduma sasa hivi naona zinaendelea vizuri, na sasa hivi tunafanya vipimo vyote kwa hapa hapa na vinaishia hapa hapa Kwa wakati sahihi kabisa.
na kwa wakati sahihi. Naomba nikushukuru sana.
Shukrani.
Asante. Asante.
Kitu cha kusema mtaalamu.
Kwa majina naitwa Hussein Mwambo Hussein, ni mtaalamu wa maabara. Mimi naishukuru tu serikali kwa kutusaidia kutupatia vifaa vya kutosha, kwa maana kwamba tuna maabara karibia 3 hapa, na hii maabara yetu inafanya vipimo vyote. Kwa wagonjwa sasa hivi wote wanapata majibu kwa wakati na vipimo vyote vinafanyika.
Magonjwa ya figo na wateja wengi kweli wanahitaji hizo huduma wakati mwingine, lakini katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma sisi kama hospitali na sisi tumeliona.
Likiwa ni jukumu la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania huduma anayetaka kama nilivyosema inapatikana katika hospitali yetu. Kwa kufanya hivyo, sisi hospitali tumenunua mashine 5 za dialysis ambazo usimikaji unaendelea sasa na jengo liko linaendelea kufanyia ukarabati. Sasa hiyo ili kuhakikisha kwamba kama ni kila huduma inayopatikana inayotakikana iweze kupatikana. Na kwa hiyo ifikapo mwezi wa 9 tunaamini ya kwamba hapa kwetu hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma huduma ya dialysis itakuwa inafanyika. Kwa hiyo nitoe wito heshima kwa Watanzania walioko Dodoma na Watanzania wote wanaohitaji huduma. Huduma Dodoma inapatikana Benjamin Mkapa, lakini ukiangalia wakati mwingine ufikaji wake ni mgumu. Kwa hiyo sisi tuliona pia, lakini tukaona kwamba ni vizuri tuwekeze katika eneo hilo, na hiyo niweze kutoa wito kwamba huduma hiyo itaanza katika hospitali yetu ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Mashine zaidi ya 5 zimeshanunuliwa na jengo, ukarabati wa jengo unaendelea ili kuweza kuhakikisha kwamba zinaendana na zile standard za kuweza kukufanyia dialysis.
Kwa hiyo kumbe sasa ule mtu anatoka hapa anaenda mbali, mwingine anaambiwa anaenda KCMC, wengine anaenda Muhimbili.
Haitakuwepo tena. Haitakuwepo tena. Dodoma tumejiwekeza, hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma tuko tayari kuwahudumia.
Naona tunaingia kwenye chumba cha CT scan.
Chumba cha kufanya CT scan. Hiki ni chumba cha vipimo ambapo hii nao ni uwekezaji mkubwa wa awamu ya 6 katika serikali yetu ya awamu ya 6. Wamewekeza katika kuhakikisha kwamba vipimo hivi vinapatikana katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hiki ni jengo ambalo ni la CT scan ambalo limejengwa na limeshaanza na wateja wameshaanza kuhudumia. Kama nilivyosema, kwa siku zaidi ya wagonjwa zaidi ya 20 wamekuwa wakifanyiwa CT scan. Kwa hiyo
Na zamani ulikuwa unaweza ukamfanyia mgonjwa wangapi?
zamani hatukuwa na hii huduma. Huduma hii tulikuwa tuna, nafikiri kuna watu wanafanya. Kuna zamani tulikuwa hatuna hii huduma. Huduma hii ilikuwa inafanyika kwa kuwalifaa wagonjwa Muhimbili. Yaani huduma hii ilikuwa unamchukua mgonjwa mwenye CT scan unamlifaa Muhimbili. Baadaye bahati nzuri Benjamin ilipofunguliwa iliweza kusaidia wagonjwa wale wahitaji wakaanza kupata hizo huduma hapa. Tulikuwa tunaweza kulifaa wagonjwa kila siku kwa ajili ya vipimo. Unafanya vipimo, unarudi kuja kufanyia matibabu hapa. Unafanya, kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa kwa serikali, ilikuwa ni gharama kubwa kwa wananchi, ilikuwa ni gharama kubwa hata kwa watoa huduma. Lakini sasa ni rahisi, huduma inapatikana hapa kwetu. Hauhitaji kuanza kutafuta rasilimali nyingine za kumpa rufaa kwenda Benjamin kwa ajili ya kufanya vipimo. Kwa hiyo zote hizo ni sisi kwetu ni mafanikio, na mafanikio haya tunayashukuru na kuyapongeza sana serikali ya awamu ya 6, wameendelea kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana hapa kwenye.
Kama ulivyosema kwanza dokta kwamba hii hospitali ina miaka 103
Hospitali ina miaka 103.
Lakini leo inaonekana ni hospitali mpya kabisa.
Ni zaidi ya mpya. Yaani katika hii miaka hii mia ya mia hospitali inaonekana kama ni hospitali mpya katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6. Mambo mengi yamefanyika. Labda uongee na wananchi.
Hapa pia kuna mwananchi ambaye naona na yeye anasubiri au anaona na mgonjwa wake ataenda pia kule. Kaka, habari?
Salama tu za saizi.
Salama. Una mgonjwa wewe mwenyewe ndio una tatizo.
Na mgonjwa wangu yuko hapa.
Sasa sisi tunaangalia mabadiliko zaidi ya hospitali jinsi ilivyopiga hatua. Kama hapa sasa hivi kuna CT scan leo, mngeambiwa labda kwenda Dar es Salaam, kwenda wapi kwa ajili ya kupiga. Hili na wewe unalizungumziaje?
Sasa kwa kweli tunashukuru sana. Tunashukuru sana, hospitali hii imeboreshwa tofauti na mara ya kwanza. Sasa hivi huduma kama hizi tulikuwa tunapata Benjamin au Dar es Salaam. Lakini huyo mgonjwa kaja leo na leo huyo tayari tunafanywa CT scan. Tunashukuru sana.
Haya ni mambo ya mama yetu.
Mama, ndio mama kaboresha sana tofauti na mara ya kwanza.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Tukio
Unavyoona kwa wananchi kama nilivyosema, imekuwa ni msaada sana kwa Watanzania. Wananchi hawa ambao leo mgonjwa alikuwa akibidi akae, lakini wewe anakuambia mwananchi ulioongea naye kaja na mgonjwa wake leo asubuhi, kaja na mgonjwa wake leo asubuhi, sasa hivi anafanyiwa kipimo. Haya ni mafanikio makubwa, na hii inapelekea kwamba Watanzania sasa wafurahie huduma zao katika utendaji.
na kwamba leo akija leo na anaweza kupata majibu yake leo leo.
Anaweza kupata majibu leo leo, na yani anafanyiwa na vipimo na shida na matibabu yanaanza wakati huo huo.
Na hapa ni sehemu
Hapa ni eneo la X-ray ambako nako sisi katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma tuna mashine kama nilivyosema, tuna mashine za kisasa za X-ray ambazo ni digitalized. Yaani unapima hapa kipimo, daktari kule anaona wakati huo huo. Unapima kipimo, daktari anaona kwamba nini kifanyike. Kwa anaweza akatoa hata maelekezo, hebu naomba rudia kipimo, mgonjwa wake bado yuko X-ray. Kwa hiyo yote hayo ni mafanikio, na tuna mashine mbili za kisasa ambazo zote zinafanya kazi na ambazo zote zinaweza kuwahudumia Watanzania. Na zaidi ya kwa siku kwenye idara ya X-ray wagonjwa zaidi ya 150 wamekuwa ni wanufaika wa huduma hizi Za x-ray.
Kwa hiyo kwa siku unaweza mkapiga wagonjwa 150.
Zaidi ya wagonjwa 150.
Na zamani
Na wengine wanatoka maeneo ya jirani kuja kufanya vipimo vya x-ray kama ilivyo sasa. Zamani wagonjwa ilikuwa kwamba wakati kama nilivyosema mashine zetu za zamani zilikuwa ni zile za kizamani kidogo ambazo wakati mwingine unahitaji ipoe, unahitaji ifanye nini. Lakini sasa mafanikio haya, hizi ni mashine za kisasa ambazo zinapiga na mashine ambazo zinaweza kuhudumia wagonjwa wengi bila kuwa na limit ya kutoa huduma.
Hichi ndio chumba ambacho
Chumba cha moja cha x-ray mojawapo kati ya x-ray tulizo nazo ni x-ray za kisasa, x-ray ambazo ni digitalized ambazo zinapima. Ukiangalia hapa hakuna wateja. Lakini
kwamba watu watakuwa wameshamaliza.
Kwa watendaji, lakini watendaji wapo wamejaa vyumbani. Kwa hiyo sisi tumewekeza katika hilo kuhakikisha kwamba kila unapokuja usipoteze muda wako.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmemwona dokta, mmemsikia anaeleza. Zamani unakuta mtu anatumia muda mrefu kwenye x-ray, lakini leo hii watu kama hivyo wameshamaliza na wamekuja asubuhi na wamemaliza kupiga x-ray na kila mtu kasharejea nyumbani kwake, lakini pia amerejea akiwa na majibu yake mkononi. Kwa kweli hizi ni jitihada kubwa sana za mama yetu mpendwa, rais wetu wa awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na watu ambao wanaoleta vifaa MSD, Bohari ya Dawa ya Taifa, wameweza kuleta vifaa vya kisasa kabisa kama tunavyoona, na bado vinaweza vikampa mgonjwa ahueni. Mtu akija hivi akaona kabisa mashine yanaenda haraka na anapewa majibu, inawezekana hata basi akapunguza hata ile maumivu, lakini pia kuwaza kwamba nitapona, mbona vipimo sijapata. Ile ya kusubiri vipimo kwa muda mrefu ilikuwa inaweza ikamfanya mgonjwa akazidisha kuumwa. Dokta,
Vile vipimo wakati mrefu, wakati mwingine kuna wateja walikuwa hawaji kabisa. Yaani akijua kwamba mteja na mimi naenda kusubiri masaa 3, masaa 4, anaona kwamba ni bora niende nikatibiwe kwa maeneo mengine. Lakini sasa wateja wanaongezeka kama nilivyosema, kabla ya mwaka 2018 tulikuwa tunaona wagonjwa 600 kwa siku katika hospitali yetu, lakini leo hii tunaona wagonjwa 1500 kila siku. Kwa wagonjwa ni wengi na ni mafanikio makubwa sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.